Habari dada?
Salama za kwako?
Salama salama. Samahani na biashara eh?
Ah, biashara gani?
Na biashara dada. Unajua hii mvua, hii hali ya hewa inashawishi eh. Sasa ukuta una mwanaume kibamia. Umeona? Kwa hiyo mimi nauza dawa za heshima kwa mwanaume eh? Yaani kwa mwanaume wako awe na heshima. Asiwe kibamia, awe na nguvu rijali. Angalau anakaa hata lisali moja na nusu, anafanya kazi. Eh?
Kaka kweli?
Kweli dadangu. Ah, mimi mwenyewe watoto nitokeaga nimejitibu, niko vizuri.
Kaka uko serious na unachokisema?
Dada, mimi hadi wake za watu wananililia.
Hii. Baba, tusipoteze muda na mimi nataka hiyo dawa.
Dawa haina shida. Dawa
Nataka yani na yani.
haina shida.
Sababu na haraka kaka, yani mimi nina matatizo makubwa. Yani wewe unayonielezea ndio napambana nayo nyumbani kwangu na mume wangu.
Eh. Na ukitaka kuhakikisha, niachie mimi hiyo kazi.
Ehe. Yaani mimi nikupe wewe.
Ah, yaani unajua ni majaribio, test ili ujue. Kwa sababu niko vizuri na dawa nitakupa bure ukamwonyesha na mume wako.
Aha. Aha. CBS.
Yes.
Aha. Haina shida. Mimi yani nimekubali yani kila kitu.
Haiwezekani mwanamke mzuri kama mtu anakuchezea chezea tu kweli.
Eti dakika mbili tatu ameshuka kweli?
Ah, hii saa ni 1:30.
Hapana. Baba, twende baba, twende.
Na
Twende. Ni wapi? Ni wapi kwa huku?
huku huku.
Huyu kaka si ndio aliyonikimbia jana huyu?
Wewe wapi wapi wapi?
Bwana vipi?
Haya wewe dada nyamaza. Wewe dada wewe mwanaume wewe, hacha kunikimbia gesti.
Hebu muuzie dawa haraka tuondoke.
Kujitapa kote kule umesema naomba nikakojoe ukaondoka mazima. Eh? Mwanaume mwenyewe kibamia, pumzi unahema juu juu kama boko. Eh? Wewe geuka sinaongea na wewe. Haya naye ashakudanganya tayari.
Sifa zote ulizokuwa unanimwagia ndugu yangu.
Eh?
Kumbe hii.
Yaani ni hivi dada nakwambia hana lolote hana chochote kashakudanganya hapo na mimi mwenzio alijamwagia yeye alokujia wewe.
Jo.
Najua tu.
Muuza dawa. Unayejua kujitibu. Ni hivi kumbe. Hata umejitibu kitu gani?
Hivi. Haya muangalie jinsi ulivyokunja sura. Kama ni uongo tuoneshe hicho kibamia chako.
Tuoneshe.
Ah ah.
Tuoneshe, tuoneshe.
Tuoneshe.
No, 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 no.
Wewe. Hebu tuangalie wewe naye leta begi hili wewe.
Yaani ni mwanamke nalo libabe aliko hata romantic sio lipoje. Ila lina minyama migumu limeniumiza. Ah, Ficho.
Zuu mambo.
Safi vipi?
Fresh.
Niambie.
Zuu bwana, jibu langu nipi bwana, kiasi kuna nizungusha Zuu nini bwana?
Ah, Ficho bwana wewe naye bwana.
Zuu bwana, Zuu please basi bwana, Zuu bwana, Zuena.
Ah. Ah, Ficho bwana.
Zuu, nakuomba basi rafiki yangu. Nakupenda Zuena bwana. Hmm? Nifikirie basi.
Ah, Ficho niko tuongee.
Kweli. Ah. Ehe, niambie basi Zuena, niambie. Mimi nimechoka kuzungushwa bwana. Au mimi siwe msama?
Wewe ni handsome sana. Na hata ni hivyo, huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nimetoka nyumbani nikasema ngoja nimpate Ficho. Hivi nilikuwa nakuja nyumbani ninajibu lililonyooka kama rula. Yaani kuanzia saizi mimi nimekukubalia Ficho.
Sio unavyoniacha na napiga piga magoti hapa hadi mimi magoti atachubuka ndugu yangu wakati umekuja na jibu limenyoka naye Zuu mambo gani hayo?
Usumbui tena. Sana mimi sinaangalia kama kweli napendwa au la. Natikisa kiberiti kama kimejaa.
Ah, kwa umenikubali?
Nimekukubali.
I love you too.
I love you. Mwah.
Nashukuru sana Zuu.
Karibu.
Yaani venyewe nilikuwa nakupenda, nilikuwa nafikiria mwanamke kweli nitampata au la.
Ndio ushanipata, nimekuwa wa kwako tayari.
Kabisa kabisa.
Yaani kabisa mazima mimi ni wako. Ushindo wewe tu kuingia uwanjani na kucheza ni football, volleyball wanaitaga ile.
Nashukuru mama. Yaani vyote humo humo nitachanganya.
Yaani ushindo wewe tu.
Hata basketball vyote humo humo.
Ila Ficho, wewe si unanipenda mimi mpenzi wako?
Ehe. Sana sana.
Na mimi nakupenda.
Mno.
Kwa hiyo sisi ni wapenzi tunapendana.
Sana.
Ila Ficho mimi nina matatizo kidogo. Yaani mimi nyumbani kwangu mchele umeisha Ficho mpenzi wangu. Simu yangu ile betri mbovu Ficho. Mafuta ya kula hamna. Hapo sasa mbaya zaidi naye umeme umenikatia, yani luku. Sina hata 2000 ya kwenda tu kununua umeme mpenzi wangu. Nikasema kwa sababu Ficho ananipenda, ngoja nimkubalie Ficho tuweze kuongea hivi vitu tuviweke sawa. Hapo sasa mbaya zaidi sasa. Kodi ya nyumba inaisha kesho kutwa. Yaani na siku mbili ya tatu inaisha. Sasa hiyo ndo funika bovu inayokuja. Baba kijijini anaumwa. Hoi hajielewi Ficho. Nikasema Ficho mpenzi wangu nimwambie nimshirikishe haya matatizo, Ficho nisaidie.
Ah, okay.
Naomba nisaidie mpenzi wangu.
Aha. Kwa hiyo wewe Umeniletea matatizo au umenikubali wewe?
Mimi nimekukubali, lakini si unajua mapenzi tunasaidizana. Ukiwa na mpenzi wako ndo anatakiwa asimamie kila kitu chako.
Kweli kabisa. Sasa mama, da, wewe umesema kodi inaisha siku 3 mbele.
Yaani na siku mbili ya leo masaa siku mbili ya tatu inaisha.
Ah. Sasa mimi kodi ya ndani inaisha leo. Sasa tufanye hivi, tuanze kwangu. Nilipe mimi kodi, alafu ya kwako utatafuta baada ya siku 3.
Wewe si ndo mwanaume inabidi unilipie mimi, kwani mimi nakulipia wewe nani? Wewe mwanaume ndo unasimamia mimi mwanamke.
Hapana, mapenzi kusaidizana.
Mapenzi kusaidizana ni mwanaume ndo anatakiwa asimamie show nzima, sio mwanamke.
Hapana, mapenzi bwana ni watu wawili. Umeona mama? Mimi yani leo hii kodi yangu inaisha.
Mapenzi ya watu wawili kimwili, lakini vitu vingine.
Kwa 300,000 tu mama. Wewe nisaidie hata 200,000 hapo, mimi laki 2.
Kalipie, si ni kodi yako, ni nyumba yako ile unalipa. Nenda kalipie, ikifika kwangu unalipa. Ndo mapenzi yalivyo. Mwanaume unatakiwa usimame show yote ya mwanamke.
Haya mama, nashukuru sana kwa upendo wako. Sawa mama. Ila tufanye hivi. Umalize kwanza matatizo yako yakiisha ndio utaniletea mapenzi, sawa?
Kwa hiyo Ficho unipendi tena?
Ah, mimi nakupenda.
Ficho.
Ila matatizo ndio siyapendi.
Sasa utampendaje mtu na matatizo yake tena uyakatae?
Mimi nampenda Zuena.
Mapenzi gani haya?
Mimi nakupenda Zuena, sipendi matatizo. Sipendi matatizo mimi mama, nakupenda wewe. Kwa hiyo ukimtoa matatizo unifuate. Sawa?
Yaani nyewe kujitoa hamna. Ila wanawake sisi naye tumezidi. Kila mpenzi unampelekea shida zako zote amalize. Sasa ni mapenzi ni shida. Tujifunzage. Ila leo nimeumbuka, nakubali leo leo na leo leo na matatizo nakataliwa. Aibu.